.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Siku moja baada ya Chama cha Mapinduzi yani CCM kutangaza ya kwamba mbunge wake mteule wa jimbo la Konde Sheha Mpemba Faki ya kwamba ameandika barua ya kujiuzulu ubunge wake, Ayo TV na millardayo.com imefanikiwa kumpata mbunge huyo ambaye ameelezea sababu za yeye kuandika barua ya kujiuzulu ndani ya chama hicho, barua ambayo iliweza kutangazwa na Shaka Hamdu Shaka ambaye ni katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Katika maelezo yake, mbunge huyo aliyeandika barua ya kujiuzulu amebainisha kwamba rasmi nimeamua kujiuzulu katika nafasi niliyopewa na wananchi wa jimbo la Konde na maelezo niliyoyaandika yote katika ile barua. Faki amebainisha kwamba tatizo nina changamoto za kifamilia ambazo zimenikwaza kutokuelezea majukumu ya kibunge na kuwatumia wananchi wangu. Nimefanya hili binafsi na ni maamuzi yangu mwenyewe, wala sijashawishiwa na mtu yoyote. Najua kuna maneno watu wataongea, lakini haya ni maamuzi yangu binafsi. Amebainisha Faki kupitia maelezo yake baada ya Ayo TV na millardayo.com kumpata. Itakumbukwa kwamba katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Shaka Hamdu Shaka aliweza kutangaza rasmi kwamba wamepokea kwa masikitiko barua ya kujiuzulu kwa mbunge huyo wa jimbo la Konde Sheha Mpemba Faki, huku ikinukuliwa kauli yake ya kwamba kwa sababu za kifamilia ndio maana ameamua kujiuzulu. Na Sheha Faki amejiuzulu ikiwa ni siku chache tu baada ya kutangazwa kuwa mbunge mpya na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yani NEC, baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika Jumapili kwa maana Julai 18 mwaka huu. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Nimeamua kujiuzulu nafasi ambayo kwamba nilipewa na wananchi wa jimbo la Konde. Nimeamua kufanya hivi kulingana na maelezo tayari nimeshaweka kwenye barua yangu niliyotaka kujiuzulu. Ni matatizo ama changamoto za kifamilia ambazo kwamba zingenikwaza kutekeleza kwa ufanisi jukumu langu ile la kibunge katika eneo langu. Kwa hiyo nimeona ipo haja, basi wacha nifanye ya maamuzi. Kwa hiyo nimeamua kujiuzulu rasmi. Najua wananchi wangu, wanachama wangu, wapenda maendeleo, wapenda umoja, wameshtuka, wamepata taarifa kwa mfadhaiko. Kuna watu nasikia washapoteza fahamu, lakini wasijali. Mimi nilikuwa mteule niliyetokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama ambacho kwamba kimekamilika kila idara. Nina imani wapo wazuri wengi zaidi yangu mimi. Basi uchaguzi utakapofika, wananchi, Chama cha Mapinduzi kitatuletea mtu ambaye kwamba atatekeleza ilani ile ile ambayo kwamba mimi nilipanga nitekeleze. Kwa hiyo watu wasivunjike moyo, watapata maumivu kidogo kwa kiasi fulani, lakini wajiandae inshallah, maendeleo yapo na yataletwa ni Chama cha Mapinduzi, si chama chingine. Ila niwaambie tu kwamba nimefanya hili mimi mwenyewe binafsi, bila pressure, bila sindikizo la mtu yeyote. Ni maamuzi. Watu watasema mengi, watahoji mengi, lakini ni maamuzi yangu binafsi. Naamini chama changu kimepata huzuni kidogo, kimesikitika, lakini mwisho wa siku ni haki yangu. Nimefanya hivyo. Wamenitisha live, wamenitisha familia yangu, lakini wengine wameenda mbali hata kwenye mitandao. Mama yangu ni mama, mimi nampenda na mimi ananipenda. Hili limemtouch kiasi ya kwamba ni wiki sasa hali hanywi, hana amani, na mwisho wa siku ananilazimisha kwamba mamangu, kama mimi nimekuzaa, una imani kwamba mimi ni mzazi wako, achana na hili swala. Nilimwambia mama, mimi ni sheha, lakini nawakilisha kundi la Chama cha Mapinduzi. Kinaambia nijiuzulu, niachane nalo hili, nitakuwa sijawatendea haki wanachama wangu. Kanambia mimi nimekuzaa na mimi sina haki kutoka kwako. Nikamwambia una haki. Kwa hiyo mama yangu hali hanywi, vitisho vimekuwa vikubwa. Nikamwambia mimi basi, nikapeleka barua kwa chama. Kimesikitika kwa kweli, nimepata huzuni kubwa, lakini ndio ishakuwa hivyo. Kwa hiyo niwaambie wasivunjike moyo, chama kitaleta mtu mwingine mzuri zaidi kuliko mimi.